Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tusikilize somo la Injili katika siku ya Jumamosi ya Oktava ya Pasaka. Somo letu linatoka katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 16 aya ya 9 hadi ya 15. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye. Nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemuona, hawakumsadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wameshika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipokuwa amefufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya siku ya 8 ya Oktava. Siku hii pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya daraja takatifu la uaskofu wa Mwashamu Askofu Agustino Shayo wa jimbo la Zanzibari. Na dhamira kuu ya leo ni imani katika ufufuko. Ni siku ya mwisho ya Oktava ya Pasaka. Siku hii inakamilisha siku 8 zenye uzito mmoja kama siku moja ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufufuko ambao ndio chanzo na msingi wa imani yetu kama Wakristo. Kama Kristo asingali fufuka, kuzaliwa kwake, maisha yake, mateso yake na kifo chake msalabani kingalikuwa upuuzi. Ufufuko wake unakamilisha mafundisho yake, unakuza na kukamilisha imani na mapendo yetu kwake na kwa aliyempeleka, na unaleta tumaini kwa maisha yajayo na upendo kwa kila kiumbe. Ushindi huu wa Kristo unatutoa katika utumwa wa dhambi na kutufanya tuwe na furaha ya uhuru na wana wa Mungu. Kama vile kuokolewa kwa wana wa Israeli kule Misri kulivyowapa furaha kubwa na ya ajabu wana wa Israeli, rejea kitabu cha Kutoka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 21, ndivyo ufufuko wa Kristo unavyoleta furaha ya ajabu kwa wafuasi wake wote na Wakristo wote wanaomwamini. Wapendwa taifa la Mungu, kuipata furaha kamili ya tukio hili la tudai imani. Jambo hili ndilo Yesu analisisitiza katika siku zote hizi 8 za Oktava alipokuwa akiwatokea mitume na wafuasi wake. Leo katika somo letu tunasikia kwanza anamtokea Maria Magdalene, lakini wafuasi wake hawamwamini anapowajuza taarifa hizo. Kisha anawatokea wafuasi wake wawili akiamini ushuhuda wao watauamini, kwani katika desturi za Wayahudi ushuhuda wa watu wawili uliaminika zaidi, lakini nao pia hawaaminiwi. Yesu anaamua kuwatokea mitume wake 11 waliokuwa wakila huku wamejawa hofu kubwa. Anawakemea kwa kutokuamini kwao, licha kwamba hata kabla ya kuteswa kwake aliwaambia atafufuka siku ya tatu. Wapendwa taifa la Mungu, hata leo hii imani kwa ufufuko Kama tukio linalotokea kwetu ni ndogo kabisa. Kwa wengi wetu sherehe hii imebaki kama sherehe ya kihistoria, kama tunavyokumbuka sikukuu ya mashujaa wetu wa kivita. Tunalichukulia kama tukio lililotokea miaka 200 iliyopita. Hivi furaha ya kweli ya tendo hili la ufufuko hatulipati, kwani hatulioni kama limefanyika kwetu kizazi hiki. Leo Yesu anatukemea nasi pia kwa kutokuamini kwetu kwamba anatukomboa na anaendelea kutukomboa. Anatutaka tuwe na imani thabiti kwamba anaendelea kutukomboa na sisi ambao hatukumshuhudia wazi. Na ndiyo maana akatuahidia furaha iliyo kuu kwetu sisi ambao hatukumshuhudia na hatukushuhudia ufufuko wake. Anasema, waheri wale wasioniona wakasadiki. Rejea Injili ya Yohana sura ya 20 aya ya 2. Taifa la Mungu, ufufuko si tu ni chimbuko la Ukristo wetu, bali ni tukio linaloleta furaha kamili hapa duniani kwa mtu anayeamini katika Kristo. Hivi kama ni Mkristo na unashiriki kuazimisha sikukuu hii na upati furaha ya ndani ya moyo, yapasa ujitathmini haya. Kristo kweli kafufuka. Je, ninaona na kuonja furaha ya ufufuko wake, au basi ninafurahi kwa sababu Mama Kanisa amenitaka nifurahi kwa sikukuu hii ya leo? Je, ninaonja hali ya kuwa mtumwa wa dhambi na taabu za kuwa katika utumwa huo? Je, ninaonja kwa dhati kukombolewa? Na au je, ninaonja kweli matunda ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu? Tathmini hii kwa hakika itatuongoza kung'amua thamani na ukuu wa ufufuko ili tuweze kupata furaha ya kweli ya mioyo yetu kufuatia kukombolewa kwetu. Tumuombe Bwana mfufuka atujalie na kutuongezea paji la imani ili tuweze kuamini ufufuko wake, sio kama tukio la kihistoria, bali hakika na kweli linatokea katika maisha yetu. Na hivi tujazwe furaha hapa duniani na baadaye heri iliyo kuu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imetolewa na mimi Frate Michael Polycarp Mienda wa Jimbo Katoliki Sumbawanga kutoka Seminari Kuu ya Kipalapala Tabora, mwaka wa kwanza wa teolojia.